Bana, mambo yako vizuri, natumaini buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu, hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Niko naye hapa Geoffrey MWAMNYANYI, na kubwa zaidi tunakwenda kutazama mchezo wa kukata na shoka Yanga na CBE. Mengi tumeyazungumza, lakini sasa iko engo moja kubwa mno ambayo nataka uifahamu, namna ambavyo CBE wanaruhusu mabao, Yanga wanaweza kutumia mianya gani na kuwadhibiti CBE huko huko nyumbani kwao na kuwapiga kipigo cha paka aliyodokoa mboga. Utapata kuyasikia mengi na mazuri kutoka kwake Geoffrey MWAMNYANYI. Mimi naitwa Nicholas John. Bro, mambo vipi?
Na safi sisi.
Uko vizuri?
Mungu mwema sana.
Habari za kuendelea kunawili?
Naonekana nawili.
Ya, vizuri sana.
Basi atukuzwe Mungu.
Bwana umeyapatia maisha.
Nini? Namshukuru mke wangu.
Sawa, wakati tunazungumza hapa navutwa shati na Jaba Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Alafu cha kushangaza gharama zake ni kitonga mno. Fanya maamuzi sasa ili uweze kuenjoy na Jaba Solutions International Trade. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, yako mengi kuelekea kwenye mchezo wa Yanga na CBE. Yanga wamekuwa wababe kwenye mashindano ya kimataifa, hasa kwenye viwanja vya ugenini. Rekodi nyingi kidogo zinawabeba, huwa hawapati matokeo mabaya. Kuelekea kwenye huu mchezo, mengi tumeyazungumza, lakini nataka nifahamu namna ambavyo CBE wanaruhusu wavu wao kutikiswa ni kwa namna gani?
Well, nafikiri moja kati ya mataifa ambayo falsafa ya kiuchezaji ya timu zao za taifa zimeshuka mpaka kwenye ngazi ya vilabu, basi mojawapo ni Ethiopia.
Yes. Yes. Okay.
Siku za hivi karibuni au miaka michache, misimu michache nyuma hapa, moja kati ya mataifa ambayo nasema ilikuwa ni taifa hatari ilikuwa, I mean, timu hatari ilikuwa ni St George ya Ethiopia, ambao kimsingi wao wana historia kubwa kwenye soka la Ethiopia.
Ndio. Yes. Okay.
Lakini kwa mfano kwa msimu uliomalizika, CBE anachukua ubingwa, St George alishika nafasi ya 5.
Yeah.
Na hapa chini yake kwa maana anayefuata alikuwa ni Defense Force ambao ni timu ya jeshi ya Ethiopia.
Yes.
Kwa ukitaka kuanalyze udhaifu wa timu ya CBE unaweza kuupata pia kwenye timu ya taifa ya Ethiopia.
Okay.
Ukitaka kupata falsafa ya CBE na timu nyingine, kuna ziko wale kina FC Kanema, wote falsafa yao inafanana kwa sehemu kubwa na timu yao ya taifa.
Ya taifa ndio.
So ni rahisi kuzungumza udhaifu wa timu ya taifa ya Ethiopia ukauzungumza kwenye ngazi ya vilabu, na unaweza ukawa ni rahisi kuzungumza udhaifu wa vilabu ukaupata kwenye timu ya taifa ya Ethiopia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho kinakupa hiyo picha na inakamilika ni kwa sababu timu ya taifa ya Ethiopia pia imeundwa au imetengenezwa na wachezaji wengi kutoka ligi ya ndani ya Ethiopia.
Ya ndani, okay.
Okay. Kwa maana ya CBE wenyewe wamejipambanua kwenye falsafa ya kucheza mpira kama entertainment football, kwa maana ya kupiga pasi fupi fupi na watembea kama timu.
Ndio.
Timu za namna hii muda mwingi sana wana ubora kwenye first touch kwa kila mchezaji ambaye anaucheza mpira.
Okay. Yes.
Na namna wao ya kushambulia na kuzuia, wanashambulia na kuzuia collectively kwa maana ya pamoja.
Yeah.
Wanatoka pamoja na wanarudi pamoja.
Pamoja.
Ukitaka kuwafunga CBE, ukiangalia kwa mfano CBE dhidi ya Sports Club Villa Uganda, ambao wamewatoa ndio wameingia kwenye hatua hii iliyofuata.
Yes. Ya Uganda, ya.
Moja kati ya challenge ambayo Sports Club Villa waliipata ni namna gani ambavyo wanaweza kufungua kodi za CBE wanapominimize maeneo. Yaani wanapocheza, kwa sababu hawaachi nafasi kubwa, unahitaji kuwa na watu ambao pia ni matechnician kwa ajili ya kufungua njia zao ili mpira wako uweze kufanyaje, uweze kupita. Lakini wanapocheza nyumbani na ugenini wanatofautiana.
Kupita, okay.
Wakicheza nyumbani CBE kama ilivyo timu ya taifa wanacheza collective lakini kwa kasi. Wakicheza ugenini wanacheza collective lakini wana slow down mashambulizi, kwa sababu wanarudisha umbo la ukabaji kwa haraka zaidi kuliko kwenye eneo la kushambulia.
Yeah. Yes.
Na hilo ndio eneo la kwanza ambalo wao wana udhaifu nao wakiwa nyumbani.
Yeah.
Muda mwingi sana ukitaka kuzifunga timu za Ethiopia, waachie mpira.
Ndio.
Waachie mpira waje, kama una watu ambao wanaweza kufanya counter attack kwenye transition, wapatie mipira kwa haraka waende, kwa sababu umbo lao la ukabaji wanakuwa bado hawajafanyaje, hawajalikamilisha.
Hawajalikamilisha, okay.
So sehemu ya kwanza ya udhaifu wa CBE ni kwenye transition za counter attack.
Ataki.
Yaani ukitaka kucheza nao waige ule mpira wao kwamba tumeweka hapa, tumeweka kampa kampa tena, inaweza kukugharimu wewe kwa sababu wao wewe wakati una baadhi ya wachezaji ambao ni matechnician wao asilimia karibia 95 wachezaji wao wanaweza kuwa na touch ya maana kwenye mpira wa kwanza, ambao touch yao pia ina maelekezo ya sequence za kiuchezaji kwamba nikiugusa hapa maana yake unatakiwa uende kwenye njia ile, na wakati nakwenda kwenye njia ile mimi naenda kukaa kwenye eneo hili.
Ndio. Okay. Ndio.
Muda mwingi wanacheza kwenye pembe tatu ili kufanya mtu anaenda kumpress kufanya cover na balance au anakosa option kwa sababu anajikuta yuko katikati muda mwingi.
Ndio.
So eneo la kwanza la CBE lenye udhaifu ni kwenye sehemu ya transition ya counter attack.
Okay.
Ukitaka kuwafunga waachie mpira, wakija gap wanaliacha nyuma ya mgongo, weka mipira nyuma ya mgongo, unawafunga CBE. Lakini eneo la pili ambalo unaweza kuwafunga CBE ni kuwafanyia pressing kwenye eneo lao la kuanzisha mashambulizi.
Ndio.
Si timu ambayo inaanzisha mashambulizi labda kwa mipira mirefu, hapana.
Yeah.
Wao wanaanzia kwenye build up, wanakuja kwenye progressive area, wanakwenda kwenye penetration na creation, wanakwenda kwenye eneo la finishing. Yaani yale maeneo yote manne ya kutengeneza uti wa mgongo wa kiuchezaji, wanafanyaje?
Yeah.
Wanayatumia.
Ndio.
Si wazuri kwenye kupiga mipira mirefu alafu wakimbia ndio wakafunga, hapana. Wao wanataka tucheze mpira hapa hapa chini. Tafsiri yake ukiwa press kwenye eneo hilo la kwanza, kama unaweza kutengeneza kufanya wewe pressing cover na balance kwa usahihi, maana yake unawanyima uhuru wa kutoka kwenye eneo lao.
Ndio.
Na unajua Yanga jinsi ambavyo wamekuwa na washambuliaji au wachezaji ambao wakikunyang'anya mpira kwenye ile eneo wako sharp sana kuweza kukufunga kwa sababu speed reaction yao ni kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo CBE ukitaka kuwafunga pia wa press. Nimekwambia ukitaka kuiona CBE angalie pia timu ya taifa ya Ethiopia.
Yeah, Ethiopia.
Walichokifanya Kongo kwenye mchezo dhidi ya CBE hapa Benjamin Mkapa ndicho ambacho ukiwafanyia pia unaweza kuwafunga CBE. Kongo walichokifanya ni tofauti na sisi tulichokifanya. Sisi Tanzania wanacheza na Ethiopia, tulikuwa tunakwenda muda mwingi kwao na wao wana enjoy kuabsorb mashambulizi.
Yes. Yeah.
Kongo walichofanya wakawaachia mpira, wakaja juu. Walipokuwa wanakuja juu kina Bongota wanafanyaje? Wanakwenda wana press, wanafunga goli.
Wanakwenda. Ndio.
Na ndio maana uliona katika mipira ambayo walikuwa wako pressed CBE, I mean Ethiopia, ulikaribia mpira mitatu walipoteza kwenye eneo lao la hatari kiasi ambacho kama Kongo wangekuwa makini wangepress mpira na kufanyaje na kuwafunga.
Yeah. Kuwafunga.
Lakini jambo jingine ambalo unaweza kuwafunga CBE ni kwa kupiga mipira ya juu. Hapa kwenye hii mipira hawafurahii kucheza mipira ya juu, ingawa ni wazuri kwenye timing, kwenye maeneo ya kusimama kwa ajili ya kuruka. Kwa hiyo wao wanachokifanya wachezaji wao wengi, kwa sababu kimo chao si kikubwa sana, wanaenda kutime eneo ambalo wewe ungetumia kama base ya kurukia hewani.
Yes. Yeah.
Na ukienda manake lazima uahirishe kufanyaje kuruka.
Yes.
Ukiahirisha mpira wao wa kwanza kugusa, kwa sababu wana control zile bizao, ball balance, I mean, ball control, ball balance, ball brain ni kubwa, fitness wanazo kwa sehemu kubwa.
Ball balance, ball fitness.
Touch yao ya kwanza manake inaanza na shambulizi.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akauelekeza mpira ambao ulikuwa umekosewa kuwa sehemu ya mpango wa sequence kufanyaje kuanza kutembea. So ukiweza kutembea kwenye maeneo yao kwa haraka kwa kuwa na speed reaction kubwa, unaweza kuwafunga.
Okay. Yes.
Na eneo la mwisho ambalo nafikiri ukilitumia unaweza kuwafunga magoli ni kushambulia nafasi.
Yeah.
Usiwape, msicheze kwa kupeana mpira mguuni, watawasumbua. Kwa sababu moja kati ya uimara mkubwa wa timu za Ethiopia ni stamina.
Yes.
Sio nguvu, stamina. Haya ni mambo mawili tofauti.
Yes.
Stamina tunazungumza uwezo wa mwili kuhimili vishindo kwenye mchezo kwa dakika zote bila kuwa unapungua nishati kwenye mwili wako.
Ndio.
Nguvu tunazungumzia ile force unaweza kutumia wakati unatumia mwili wako. Kwa hiyo CBE ukiangalia wachezaji wao wengi wana stamina ya hali ya juu sana. Yaani wanaweza kucheza dakika 90 kama vile ndo wanaanza dakika ya kwanza. Na kwa sababu wanafanya short sprinting, kwa maana wana sprint hapa na hapa, unaweza ukafika kama hawatembei, kumbe wanafanyaje?
Okay. Yes.
Wanakuja.
Wanakuja.
Na wanakuja wakiwa ukipoteza mpira pia wanarudi haraka kwa sababu wanakuwa hawako mbali mbali sana kwenye maeneo ambayo wanakimbia. So eneo pekee la kuadhibu nimekuambia la mwanzoni, wakishakuja hapa karibu, ukipitisha mpira juu ya mistari miwili, kwa maana mstari wa midfield na eneo la ulinzi, tayari ile eneo la huku nyuma linakuwa na gap kubwa, unaweza ukawafunga.
Okay. Yes. Ndio.
Na maeneo ambayo unaweza ukatumia si bora sana ukawafunga, ukatafuta kuwafunga CBE kwenye eneo la central zone.
Yes.
Wana viungo ambao wakipunguza maeneo huwezi kucheza. Unaweza ukatumia maeneo ya pembeni.
Ya pembeni, okay.
Na ndio maana nasema mipira ya cross wanaruhusu kucheza, wakipisha mipira ya cross unaweza kuwafunga.
Yeah.
Vinginevyo ukitaka wakusumbue ni wewe upewe mpira mara nyingi zaidi mguuni. Yaani Timu yako isiwe nyepesi kwenda kwa haraka kushambulia maeneo, uwe mnapeana pasi kwenye miguu.
Yeah.
Mkipeana mpira kwenye miguu wanaweza kucheza mpaka man to man marking.
Okay.
Wanabadilisha kutoka kwenye zone chain marking wanakuja kwenye man to man marking. Na wana hiyo tabia wakijua mchezaji wako mmoja ni hatari, wanamtengenezea ulinzi wa triangle.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba yule ambaye ni hatari anaenda kumpress mmoja, alafu kushoto na kulia wanamwekea mtu ambaye ukitani kufanya option anapitia mpira na kufanyaje na kuondoka.
Na kuondoka.
So eneo lako wewe la hatari linaweza kuwa ni eneo lao wao kuanzisha nini mashambulizi, kwanza kukushambulia.
Ndio.
So ili kuwaua unawaachia huo mpira, unamweka huyo mtu kwenye eneo kama sehemu ya chambo, alafu anakuwepo watu wengine wanapita kwa nyuma ya migongo. Usiige falsafa yao. Ukiiga falsafa yao wanakuumiza. Lakini ukiwa press alafu ukacheza mipira hiyo kwa counter ukawashambulia, unawafunga CBE kadri unavyotaka wewe.
Ulitumia siku ngapi ama masaa mangapi kwa Google CBE? Maana umemaliza kila kitu.
Nilianza kuwa Google CBE baada ya kuona mechi za preliminary zimetoka.
Zimetoka.
Nikaanza kuangalia, na baada ya tarehe kupangwa pia nikaanza kuangalia wote na Sports Club Villa pamoja hata na APR walipokuwa wanacheza na Azam FC, na ndio maana mara kadhaa nilikuwa nahatarisha kwamba APR, na kwa bahati tulipata kuwaona pia kwenye Kagame, I mean kwenye ilikuwa ni Kagame Dapot, walipokuja hapa, wao walikuwa wanacheza zaidi na timu kuliko kucheza na mchezaji mmoja mmoja.
Ndio. Yes. Yeah. Kagame, yes. Mmoja mmoja.
Na asili pia ya timu nyingi za Ethiopia ni hizo. Yaani ukitafuta kwa mfano ukitafuta man of the match labda wa CBE unaweza ukamkosa, lakini unaweza kuiona timu yote. Ukiangalia timu ya taifa ya Ethiopia unaweza kusema Gatoch Panon, labda unaweza kusema huyu ni mchezaji ambaye amefanya kazi kubwa, lakini unaweza kumsema kwa sababu umemwona akigongana sana.
Inacheza, okay. Yes.
Ila ukitaka kufanyia analytical analysis mechi nzima, kusema huyu kawazidi wenzi labda kwa asilimia 5-4 kwenda juu, itakukatalia.
Ndio.
So ni timu ya namna hiyo.
Okay. Shaka yangu ilikuwa ni kwamba hatukupanga before kwamba tutakuja nini kuzungumza nyakati hizi. Baada ya kufika uliuliza tunakwenda kufanya nini, lakini majibu yameonyesha namna gani bana. Wanasema mjasiri haachi asili yake. Unafahamu hiyo?
Naam, na jiko huwa halikosi viungo.
Sasa hapo hapo kwenye jiko ambalo haliwezi kukosa viungo, tutazame ambavyo Yanga wao wanacheza na udhaifu ambao umetoka kutueleza wa CBE.
Naam.
Unaona Yanga kupata matokeo kwa aina ya timu ambao wanakuja kukutana nayo, kwa maana umetueleza kinaga ubaga namna ambavyo wanafungika.
Kama watafanya hivi ambavyo mimi nimefikiri, wanaweza kutumia kwenye plani ya kuachia CBE mpira, lakini usiwaachie kwenye low block, uachie mpaka kwenye mid block.
Yes. Ndio.
Na kama unataka kuwa press, wa press kwenye high pressing, yani kwenye eneo la juu kabisa pale kabla hawajaanza mashambulizi.
High pressing, okay. Ndio.
Ukiwaruhusu watoke kwenye eneo lao la kufanyia build up wakaja hapo kwenye eneo la progressive, ukataka kuwa press hapa watakusumbua. So eneo la kuwa press, kama unataka kuwa press, wa press kwenye eneo la juu ili eneo la juu ambalo lingepokea timu kutokea chini, na wao pia wafanyaje?
Yes.
Washuke. Wakishuka, tafsiri yake ni kwamba wameshaliweka goli lako mbali na wao automatically, na kwa sababu wao hawana mipira mirefu ya kukimbia, watalazimika kutembea umbali mrefu kuja kwenye hilo eneo lako.
Yeah.
Na kama una watu ambao wana tactical discipline kwenye eneo lako la ulinzi, watakuwa kisha scan movement za wachezaji ambao wanafanyaje, wanakuja. So unawanyang'anya, unaanzia hapo hapo.
Wanakuja, okay.
Lakini kama utaamua kucheza kwa maana ya kutaka kucheza kwa counter attack, utawachia mpira kwenye eneo la katikati.
Ndio. Yes.
Yanga wanao hao watu kama kina Clement Mzize ambao ukimpa mpira kwenye eneo la pembeni anafanya inversion movement kwa maana ya kuingia eneo la katikati. Wachezaji kama kina Aziz Ki, wachezaji kama wenye uwezo wa kukokota kama kina Maxi Mpia Nzengeli wanaweza wakafanya hiyo kazi kwa uzuri sana.
Yes.
Hii ni mechi ambayo haiwahitaji wachezaji kama kina Kennedy Musonda. Sio rahisi sana kwao. Kwa sababu Kennedy ili aweze kucheza anahitaji mambo mawili, ama mchezaji kama center forward akae katikati ya walinzi wawili, ama mweke kama winga aende amalize kwenye touchline mpaka mwisho ndio apige cross.
Yeah. Okay.
CBE wanapenda watu ambao wanaweka mpira mbele alafu wanafanyaje? Wanakimbia. Sababu weka mpira mbele anaingia kwenye njia ya mpira.
Yes.
Akisha kubuguthi kwenye mwili anakuja anachukua ule mpira anaanzisha nini? Anaanzisha mashambulizi.
Yeah.
So Yanga wanaweza wakafanya hiyo kitu, lakini wanahitaji kuwa sharp kwenye counter attack. Kitu ambacho pia wanaweza.
Yes.
Unajua speed ya mpira inatokea kwenye maeneo mawili tu.
Yeah.
Ama anayekokota mpira awe na speed yeye mwenyewe, ama asikae na mpira kwa sekunde nyingi kwenye mguu wake, amwachie mtu mwingine ambaye yuko mbele yake. Ndio speed ya mpira inaweza kufanyaje? Inaweza kuongezeka. Lakini kwa mfano unataka kukaa na mpira afu speed yako ndogo, maana yake umefanya speed iwe ndogo.
Kuongezeka.
Lakini ukikaa pia na mpira kwa sekunde nyingi wakati watu wameomba pia, umefanya pia mashambulizi yawe na speed ndogo.
Ndio. Nakosa cha kuongea MWAMNYANYI.
Namna ambavyo unajaribu kuelezea CBE, kuna nyakati unanifirisi kabisa maneno, sijajua nitumie lugha gani.
Unacho.
Kwa maana hiyo sasa, Young Africans pamoja na CBE, nikikunukuu vizuri, Yanga wako na nafasi kubwa sana kupata matokeo. Tunageuza tunapeleka kwenye ubashiri wa kubeti. Yanga tunawapa asilimia ngapi kuelekea kwenye huo mchezo?
Yanga ana asilimia 75.
Kwa asilimia 25 za CBE.
Na 25 kwa sababu CBE wanacheza nyumbani kwao.
Okay.
Mpira wa Afrika una vitu vingi vya kuchezea nyumbani.
Ala.
Washabiki wako, uwanja kwako. Siku hizi maji watu wanatoka nayo majumbani kwao.
Yes. Na hata wapishi.
Kwa hiyo na hewa utaitumia ya pale pale Ethiopia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vinaweza vikakuathiri.
Ndio.
Lakini vinginevyo ukienda kwenye maturity ya wachezaji wa Yanga wana maturity kubwa kuliko CBE. Ukienda sijui kwenye mafanikio, Yanga wana mafanikio makubwa kuliko CBE.
Okay.
Ukienda kwenye experience ya wachezaji kwenye michuano ya kimataifa, hawa wachezaji wa Yanga wana uwezo mkubwa kuliko CBE. Ukienda kwenye management juu ya michezo ya CAF, Yanga wana uwezo mkubwa kuliko CBE. Ukienda kwenye maeneo mengi Yanga wamewazidi CBE. Sehemu ambayo nafikiri CBE ni imara sana ni kwenye technical quality, kwa maana ya ile misingi, zile basics foundations za kumtengeneza mchezaji. Wao wana wachezaji ambao wametengenezwa kwa usahihi kwenye misingi ya mpira kuliko wachezaji wengine ambao pengine Young Africans wanao.
Okay.
Lakini kwa maana ya uwezo, nitoe mfano labda kwa hapa Tanzania unaweza kaelewa.
Yes.
Unaikumbuka Alliance ilipopanda ligi kuu, ilikuwa ni moja kati ya klabu ambayo misingi ya kimpira wachezaji wao walikuwa wametengenezwa kwa misingi sahihi sana, kina Balama Mapinduzi hao.
Yeah. Yes.
Lakini ukienda kwenye maturity unakuta kwenye ubao wa matokeo kule, wewe utauchezea hapa, utapiga pasi, watu ambao wamekomaa wanakuambia hey, njoo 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 njoo.
Watu wanatumia tu uzoefu.
Ni sasa sana kumwambia mtoto analilia labda pesa uliyoishika, unamwambia haya, njoo njoo mwanangu, njoo uchezee. Anaichukua ile hela, unampakata mikononi mwako, alafu unambembeleza. Kaishika hela karidhika, lakini usingizi ukimalizika unakuwa kitandani, unachukua hela yako unafanya unaondoka.
Amelala, unachukua pesa yako unaendelea na shughuli yako.
So timu kubwa inaweza kucheza namna hiyo, ukawapa pipi wakalambalamba hapa, alafu ukawa unapiga msosi wako, unashiba, yeye mwenyewe analamba sukari.
Ndio. Okay. Sawa, basi mimi itoshe kusema kama viboko vingelikuwa vinafundisha, punda angekuwa profesa.
Angekuwa na PhD ngapi?
Sasa hapo ndo tujiulize mimi na wewe. Kwa mijili ya swali langu, nataka tujiulize mimi na wewe.
Inategemeana anatokea eneo gani.
Ndio.
Akitokea Bukoba atakuwa na nyingi.
Bwana sawa, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo, na umepata uchambuzi mzuri kweli kweli usiokuwa na tashushu yoyote ile wala shida yoyote. Nikupongeze wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Lakini wakati tunasubiri mchezo wa Yanga na CBE, wapo watu wanasubiri mizigo yao kutoka China na Jaba Solutions International Trade. Wewe umebaki kwa nini uhangaike na kuagiza mizigo sehemu ambazo si sahihi? Fanya maamuzi sasa ili uweze kupata mzigo wako kwa wakati. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Odonuru. Kwa heri.